Afande, sasa
Hapana.
niko na imani umeshinda poa.
Ah, mimi niko poa. Ni kazi tu imekuwa ngumu.
Kazi imekuwa ngumu lakini tutajaribu tuone. Tutajaribu tuone.
Eh.
Na mambo iko namna gani?
Mambo iko ngumu lakini tutang'ang'ana tu. Unajua maisha lazima tung'ang'ane bwana. Hii vijana nasikia mkubwa jana nakuwa na yeye hapa anasema namna gani? Mkubwa anasema hii vijana tutabuaga unga bwana.
Alileta shida sana. Alileta shida sana. Alileta shida.
Mkubwa sasa unaona tufanye hii maneno namna gani?
Hii itabidi tutafute njia. Sababu unajua vijana walitoroka.
Vijana walitoroka na ile evidence lakini siko iko station.
Iko sawa. Hiyo iko sawa. Tulienda nazo. Sasa kuna huyu Mama Sifuna.
Mama Sifuna.
Mama Sifuna nimesikia kuna story inatembea ana deal na hawa hii watu ya goons hii ya Kiminini.
Hii mama ya Ngara hii.
Na boss hii sasa anatumia ule, unaona hii afande hii msaliti.
Hii inatoka Kiminini ilikuja juzi na wiki jana hii. Hii hapa ni msaliti hii yetu hii eh.
Msaliti hii. Sasa kuna ripoti inasemekana anatumia huyo sana. So unajua hii mambo ya goons bwana.
Unajua hii mama iko pesa bwana.
Iko pesa na hii mdozi ya Kiminini hii.
Yaani iliungana ama kitu gani inaendelea?
Hawa watu wameshikana wako kitu moja.
Hii vile iliungana.
Sasa na wewe uko na habari huyu afande ni msaliti?
Eh, afande sasa hii maneno sitakuwa ngumu. Mimi sijajua, nasikia wewe na mlikuwa naye kazi hivi, mbona kumeenda mimi mpaka natumwa?
Tulikuwa kazi sikatai, lakini ni msaliti. Unajua ndio sababu niliambia afande wewe ukuje tusaidiane kazi kwa sababu huyo jamaa ni msaliti.
Ndio maneno sasa, unajua mimi mambo ya kusomewa somewa na mimi si kwenda kiwanja bwana kukuja kusaliti watu huku nje. Mimi kukamata magaidi naweka ndani bwana.
Sasa nichanue sababu hii kitu inahitaji watu wawili watatu wakae chini waongee. Tufanye aje huyu afande?
Hii afande sasa kitu tafanya. Mimi hata mnajua hakuna siku mtafanya kazi na msaliti mkakamata hii magaidi. Lazima hapo tuaminiane bwana. Uaminifu ni kitu ya maana.
Sana sana sana. Kwa hivyo
Kama yeye nasaliti hii serikali sasa tutafanya namna gani? Kwa sababu unajua si ni ngumu sana askari mwenzetu kuwa msaliti bwana.
ngumu sana. Sasa ile kitu tufanye, tutapigia, unaona aje? Tunaweza piga simu.
Lakini hii kijana hii, ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Tumwambie kidogo mambo ya huyu.
Hii kijana inaitwa hii Jonte hii mwisi. Si ndio inaweka hivi vijana, mbona nataka kutumia sisi vibaya namna hii? Kijana alileta, nasikia mkubwa alisema ati hiyo kijana iende ikamwambia hiyo watu inakujanga masaa 2 usiku na iko matemu bwana. Nasikia wanakuja na matemu wengi sana.
Wewe unajua tu kawaida ya vijana wanakuanga na wasichana. So wewe unakumbuka ile vitu tulipata huko?
Lakini pesa wanatoa wapi bwana?
Wewe unasema nini bwana? Vijana wako na pesa bwana. Pesa wako nayo.
Sasa hivi vijana ikikuwa na pesa hatuwezi kamata.
Tutakamata.
Mimi unajua bande sitaki kumwaga unga. Mimi iko na familia nalisha bwana. Natafutia mimi sitaki maneno mingi. Mimi hakuna siku mkubwa na gombanisha mimi kila kama mtoto.
Tutakamata. Sasa tukuwe na siri ya watu wawili, alafu tuongeze mtu wa tatu.
Sasa tufanye namna gani afande?
Kazi ni kupiga simu tuambie mkubwa vile hii mambo iko.
Na sasa mkubwa sitasema bwana, unajua mkubwa huyu mkubwa amekuwa mtu mbaya sana bwana.
Sasa
Unajua mkubwa yetu akianza kusikia namna hii ataona ni kama sisi nashindwa kazi.
mimi nimekuwa nikimtoka toka sana. Sasa tunaweza piga simu.
Sasa unajua ile simu ukipiga zaidi lazima ujue venye tunafanya, kwa sababu unapoongea na hii mkubwa bwana anasema namna gani ukimwambia,
Jana tumeongea lakini alinisomea sana. Bwana mimi mara nyingi mimi huwa nakasirika sana.
Lakini afande, unajua kufanya kazi na mtu msaliti, mimi sijawahi fanya.
Hii kazi ya afande mimi ningejua baba yangu angeuza ile shamba yetu. Baba yangu angeuza shamba nipeleke hii kazi ya askari. Hii kazi ni ngumu bwana.
Hapana, lakini unajua hii ni kazi, ni kazi lazima ufanye, unajikaza bwana. Kwani unafikiri kazi ni mchezo? Hii kazi inakimbizana na wezi na hata ukipiga miguu imechoka, napata msomo ndi. Kwani kila siku sisi wewe unaenda tukisomewa huko kwa namna gani?
Tufungue tu biashara nyingine. Sasa
Hebu piga fanya hivi. Wewe ongea na mkubwa, alafu mwambie mimi niko hapa, alafu tujue venye nitafanya.
wacha niongee na mkubwa.
Lakini hii kijana si lazima hii saa 10 tujue venye nitafanya hivi vijana. Sababu tunapopea vijana nafasi bado wanakuwa magaidi sana. Hii kijana itabidi hawa.
Unajua inakuja hapa ina time inaenda inasengenya sisi huko kwa vijana.
Okay,
Alafu inakuwa ngumu kushika hapo.
na huyu JONTE ako na uhusiano gani na hii vijana? JONTE hii
Hii JONTE lazima ikamatwe. Unajua JONTE ni mimi naonanga JONTE sasa. JONTE imekuwa kijana ni unajua mimi tangu nishike nilete hapa tena ikawachiliwa ikasemekana huyo kijana si mwizi, lakini mimi nikimwangalia inavuta bangi.
Anavuta bangi.
Hiyo kijana inavuta bangi.
Hii group yote Beka, JONTE, hii inaitwa hii Ibrayo hii.
Unajua tutafanya hivi, tutafanya hivi.
Eh? Hii vijana yote sasa
Hii Brayo kushika, unajua tutafanya namna gani? Hii kwanza wacha hebu pigia mkubwa kwanza. Ujue kama hii msaliti inakanga pande gani. Unajua hii ili hapa.
Ama huyu msaliti ameshikana na hawa vijana, kuna uwezekano.
Mimi nashuku kitu kama hiyo. Kwa nini hapana kukuja?
Sawa, wacha tuongee na yeye, wacha tuongee na kubwa tuone anasema aje.
Hebu pigia mkubwa, alafu wewe unamwambia sisi nimekuwa ngumu bwana. Sasa tunapoenda kushika hivi vijana tunakuta hakuna. Kwani itakuwa tunafanya kazi kila siku tusinde kwa milango ya vijana? Hatuwezi shinda huko. Kama huyu ndiye anapigishia hii ripoti, sisi tunajua vile tutafanya.
Mambo ni ngumu. Sasa wacha nimuongeleshe. Over one control, over one control, over one control. Sasa nimekuja kuona mkubwa afande. Kuna msaliti, huyo msaliti sasa tujue tutafanya aje kwa sababu mambo yake imekuwa ngumu. Lakini sasa afande, wewe unaona aje?
Sasa
Kuna tetezi zinasemekana ameshikana na huyu Mama Sifuna. Tafanya aje?
One Bravo two hapa.
mkubwa iko namna hii. Amesema namna gani?
Ndugu yangu, kwani unataka kunichomea tu hivyo
Kwani kumeenda aje?
Ilikuwa imefika gani?
eh? Yaani nikiwachia kazi mfanye tu dakika moja mnaanza kuchomea watu.
Kwani ilikuwa hapa?
Ai, kwani hii simu iko inaingia kwa mkubwa?
Kwanza hiyo shughuli niliwapatia mmemaliza juu hata mimi saa hii niko na dakika 2 tu nifike mahali ni muko.
Sasa
Alafu hiyo mambo na kuchomea watu bwana, mlisomea wapi hiyo?
afande kuja tuongee. Kuna simu tulikuwa tunapiga mahali kidogo, tulikuwa tunapigia mkubwa, lakini sasa kuja.
Sasa unajua hii kitu inasikika na watu wengi sana eh? Alafu nyinyi mnaanza kueneza fitina zingine. We, kwani nyinyi mmepatilika kuwa mama wa soko?
Afande tunafanyanga kazi pamoja, kuja. Unaweza kuja tuongee kidogo. Sasa fanya hivi.
Niko na dakika 2 hapo nifika hapo.
Wewe, kwani wewe hii simu iko inaingia kwa mkubwa?
Kwani wewe ulikuwa umeweka wapi? Ni yule jamaa.
Alafu ile kesi ya JONTE imefikia wapi? Hapa.
Kesi ya JONTE.
John amepotea. John amepotea, hata hii group ya kina Beka na Brayo wote wamepotea, hawaonekani. Uko wapi? Itakuwa chonjo kidogo. Unajua msaliti mara nyingi anaweza fanya mambo ile ieleweki.
Afande, mimi unajua siwezi fanya kazi na mimi. Ni heri hata basi hii kazi mimi niwache kama namna hii.
Sasa lakini si unamjua huyo jamaa yule mliwahi fanya naye kazi pale hospitali.
Okay, ofa, nitakuja tu tuongee mambo na JONTE na vijana wamefikia wapi? Unajua sasa niliwapatia information mufanye kazi nao, naona mmeanza kusema ati mimi ni msaliti.
Utakuja tusaidiane kutafuta vijana. Wacha tumdanganye hivyo. Wacha tumdanganye hivyo.
Jamaa amekuwa ni hapana bwana. Hii jamaa kuja tuambie venye anataka, mimi sitaendelea kufanya kazi hii.
Hata sasa hatuwezi mwambie exactly mahali tuko kwa sababu ama tumwambie tuko tu hapa.
Hapana, we mwambie akuje kazi afanye. Mimi hata napigia mkubwa saa hii sababu siwezi kosa kushika watu sababu ya mtu mwenye anasumbua.
Kwani hii kazi yake kama ni yake si afanye, mimi naona itakuwa ngumu kushika hawa vijana.
Unajua tumeandikwa na hii government yote ya Kenya na lazima tufanye kazi. Sasa tutafanya tu kazi pamoja.
Wacha tuongojee tuone. Unajua yeye kama amekuwa msaliti, mimi naona unajua hii mambo inavyoendelea namna hii mkubwa.
Tumngoje akuje. Tungoje akuje, si ndio?
Tunasambaratika bwana, ni tutamwaga unga bwana.
Tunaweza haribu kazi na si mzuri. Sasa wacha tumngoje akuje.
Hebu ngojea tuone kama atakuja.
Kwanza
Wewe akikuja mwambie, si unajua ni kijana tumefanya naye kazi.
fanye kwani unataka kuenda tena?
Hapana, sasa unajua lazima tuongelelee hii maneno ndio nikienda nijue ni information kamili.
Si mimi nashindwa, unaogopa juu unasikia ni
Sababu hiyo vijana mimi imehangaisha sisi sana bwana, miezi 2 3 hii hapana kamata.
Hai, ya vijana.
Kwani ni kazi gani tutakuwa tunafanya? Na ile ingine tulifanya haraka.
Wacha tungoje kidogo tuone. Hii kazi ni ngumu.
Itabidi tufanye namna hii. Unaona akikuja, sisi tunapigia mkubwa tumwambie ako kazi, lakini tupeleke yeye huko, tumwambie venye nafaa tufanye kazi. Sababu hii ni tunafanya ni kama sisi tunajifunza hii kazi.
Sasa wacha
Kwani hii kazi tulikuja kufunzwa ama sisi tumefanya?
Hey, kwani hata salamu sitaki.
afande.
Sasa yani
Nini afande?
Sasa
Sasa salamu.
mnapiga simu, mnapatia information wrong information mkubwa kwa nini?
Bwana afande iko hivi.
afande.
Eh?
Afande, unajua kazi hapa kwa ground ni ngumu. Na tangu uende wiki moja bwana, tujaonana, ulikuwa wapi ndugu yangu?
Sasa wiki moja nilikuwa nakata information. Nyinyi mnajua kukata information kweli?
Kwanza
Mna rely kwa information nawapatia. Alafu nyinyi mnataka kunichomea.
afande, afande, afande.
Afande, relax, huwa mpole tukwambie maneno.
Ara, pole, kuwa mpole tukwambie vile mambo
Hiyo.
Hii ground imekuwa ngumu bwana.
imeenda.
Unajua kila mtu mwenye alikuwa na hii set saa hii amesikia chenye mmesema. Eh?
Afande. Kazi iko namna gani?
Sasa wewe sasa hii ni eh?
Shika kitu, kunywa chai. Kunywa chai afande.
Afande, wacha maneno mingi.
Alafu unajua nyinyi ngoja kwanza.
Sasa hapa hivi ngoja, wacha tuongee mambo yao.
Ngoja. Unajua sasa mi nimekasirika. Inakuwaje? Yaani nimetetea nyinyi mkuje field, mnaanza kuchoma haraka.
Ni wacha we.
Afande mkubwa ndiye ameleta shida.
Mambo si mzuri.
Mimi naenda huko jana nakuwa na yeye kwa ile baya hiyo mzee.
Sasa kwanza wewe kwanza umekaa kwa ofisi mpaka umekosa tu nini?
Haina shida, mimi kazi yangu hata sasa unaona niko hivi.
Juzi tu nimekutetea ukuje hii field. Si uoni hata eh?
Nashukuru kwa hiyo, lakini mkubwa mabande unajua bande hii maneno hii lazima tufanye haraka.
Afande, unajua ngoja nikwambie.
Unaona mkubwa ni mpaka ina ndio wewe litetea mimi, lakini hii kazi imekuwa ngumu bwana.
Huyu afande shida yake ni pombe. Afande, punguza pombe kidogo.
Si pombe. Hata kama mkikunywa pombe huwezi kuwa na akili ya kuchunga kazi bwana.
Wewe sasa
Abande, hii ndio kazi tunafanya.
Unajua mnatania ati mkiniseti ati mimi ni msaliti. Mimi mwenyewe nitarudishwa ofisi, nyinyi mubaki.
sasa
Hatutaki hivyo mkubwa.
Nyinyi kwanza, unajua mimi ni ile information.
mwambie hata mimi siongei, hebu mwambie.
Msikize information na kuanga nayo ndio mna rely.
Hebu mwambie
Sikia bande. Mkubwa jana tulikuwa na yeye.
Mkubwa.
Akaniita tukunywa chupa moja hapo.
Sasa unajua shida yenu ni shida yako kwanza nilikwambia achana kunywa pombe na wakubwa.
Akasema hivi. Sasa bande napigia mimi simu hii kitu inaitiwa nani yangu?
Kwanza si unamwambia uko kazi. Kitu rahisi sana
Yeye anajua mimi.
kidogo.
ai.
Mlikuwa na yeye saa ngapi?
Ilikuwa jana saa 9 ama saa 10, sijui ilikuwa saa 10.
Sasa juu unaona nisipochunga hii
Ilikuwa saa 10 na kitu.
Sasa wacha tufanye mambo ya kazi.
kazi. Ngoja nisipochunga hii kazi. Eh? Naona hata nyinyi mtarudi kwa ofisi sasa.
Sasa na afande, sisi tuko kazi bado.
Abande, usisema turudi kwa ofisi na sisi tuko kazi bwana. Lazima tukamate hii vijana hii abande.
Sasa mtafute, imagine niliwapatia information ya JONTE mshike. Sasa hii ako wapi?
JONTE na Eva, tutashika wapi
Hii mambo
Ako wapi?
JONTE?
pesa
JONTE nimetoroka hii sijui ilienda usago nasikia mara
Si kutoroka. Nyinyi hamtaki kutumia akili zenu. Eh?
na unajua hii vijana.
Kwanza ngoja kwanza ngoja.
Wewe afande, unajua wale vijana tu kuna Brayo
Niliwapatia information ya watu watatu. Beka, Brayo na JONTE. Nikawaambia nyinyi muanze na JONTE. Juu JONTE ni macho yao jamaa. Hausikii. Eh?
JONTE ndilileta JONTE, unajua JONTE nilishika siku nyingine hapa ikaachiliwa ikasemekana hii kitana hapana mwizi.
Sasa unajua mlishika ati mkaenda mkaandika ati ni mwizi.
Sasa kitu gani afande tukiandikia yeye na yule mama alikuja akasema ametungwa kisu.
Sasa mnamuandikia mwizi na yeye hata hamuna, ngoja. Hamuna evidence ya kwamba alitunga mtu yeye. Alafu mnamuandikia yeye. Kuna ile evidence store, mungeenda mtoe bangi mfunge nayo.
Afande fanya hivi. Afande unajua afande tafanya nini?
Sasa niliwaambia mnafaa mtumie akili.
Ndiye mkubwa anasema saa zingine lakini msomo huko juu naye bwana, unajua kusomewa sisi ni kama watoto.
Sasa
Kwani wewe tulienda kiwanja kufanya kazi gani?
unajua niliwaambia Kusomewa ni nyinyi mnataka. Eh? Ule Jonte mngeshika tu mpeleke mfungie ati amepatikana na bangi.
Na
Eh?
Jonte na si Jonte naendea. Wewe tunaenda leo tushike Jonte.
najua tutashika Jonte leo.
Tukio hivi Jonte iwezi sasa.
Ni kesi ngapi sana za nicotine, za cocaine ziko huko? Si mngeenda tu mchukue tu nusu kilo.
Ni kweli afande anasema ukweli sababu hii kijana
Hii
Sasa nyinyi mnaona?
yenyewe imekuwa ngumu.
hawa walikuwa na hii cocaine gunia mzima kwa nyumba.
Si iko hapo kwa nini kwa station hapo. Iko hapo nyuma imeshika.
Si unaona?
Hai.
Eh?
Sasa
Niliwaambia mustaki huyu jamaa bangi, cocaine nini nini.
Afande.
Si unaona sasa hii ako wapi?
Afande. Afande, kitu tutafanya ndio hii. Unaona mkubwa? Kitu tutafanya ndio hii. Wacha tuende kitu saa 10. Saa ile unajua imekuwa imelala. Itakuwa imerelax.
Sasa unajua saa hii venye unajua hao watu wako na macho mingi. Eh? Venye mmeonekana hapa. Eh? Mnaongea, mnafanya nini?
Afande
Unaona hawa jamaa mkionekana mahali wanapata ripoti. Eh?
oh, ndio maana inakuwa ngumu hata hii.
Mkionekana hivi ripoti.
wameonekana hapa.
Hmm? Huyu jamaa kwanza Jonte ako na marafiki wengi.
Wameonekana.
Na the moment mlimshika akawachiliwa. Ah, marafiki wanakaa hivi.
Lakini afande inaweza kuwa imetoroka.
Eh? Hawezi toroka, anatoroka wapi?
Sile kijana ingine nilisema nini?
Niliwaambia maybe atupe simu.
Aya, ati Jonte, Jonte.
Maybe atupe simu.
Jonte Jonte nini?
Maybe atupe simu.
Hii mtu hii.
Hii kijana mimi naona hii kijana tushike tuweke ndani kwanza, lakini
Sasa kuna ile information ya nini? Information niliwapatia ya ile place ya tatu.
Hii ya
Mumeenda? Mlienda?
bado.
siasa bado tujaenda huko.
Sasa si tuende hivi.
Si
Tuende
Tuende tuwacheki
naona
tukiendanga.
hao vijana tujue kenye wako.
Tuende hiyo nini
huku ama huku
Iko pande hii.
iko pale kwa nini tuende?
ipande
Sasa inabidi hii
pale kwa Mutura.
Tuende hapo, kuna hapo nyuma.
kijana hiyo hapo kwa mpira.
Sawa.
Kuna hapo nyuma.
Hii kijana lazima ikamatwe bwana.
Eh.
Hii mchezo nafanya hii.
Hawa lazima wakamatwe.